Mke wangu, ni vyema ukakaa chini kwanza ili tuweze kuzungumza. Ni amani, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi.
Uwe ni nani?
Ah, hiyo sio heshima sasa. Huyu ni mgeni. Kaa kwanza, mkaribishe mgeni, then tuweze kuzungumza na yeye atajitambulisha.
Mume wangu. Yaani imefika hatua ya kunidharau mpaka unatoa watu huko nje unaletea humu ndani bila taarifa.
Samahani kwa hilo mke wangu, lakini sikuwa na maana mbaya. Hii ni amani, lakini nimekwambia toka mwanzo, sio vita. Huyu binti nimekutana naye mtaani, hana makazi, hana ndugu, alikuja tu, sijui alikuwa anawasiliana na mtu, na yeye mwenyewe alipofika huku akatelekezwa. Kwa hiyo nimeamua nimsaidie, ukizingatia sasa hivi ni usiku, anahitaji msaada wetu huyu. Lakini sio kwamba nimelipitisha moja kwa moja, hapana. Ndio maana nilikusubiri utoke kuoga ili uje tuzungumze. So naomba tumstiri kwa siku hata mbili tatu. Wakati huo mimi najaribu kuzunguka kutafuta kazi, nikishapata connection namuunganisha, then anaendelea na maisha yake, tunabaki sisi kama sisi. Samahani lakini mke wangu.
Safi sana baba Huruma. Yaani inawezekanaje mtu mjui, haumfahamu, eti unamsaidia? Kwa hiyo unanifanya mimi ni mtoto. Sielewi kinachoendelea. Eti msaada na begi vile. Nakuuliza na begi vile. Yaani unaletea mchepuko ndani kwa kigezo eti cha msaada. Kweli?
Uko sasa unafika mbali mwanamke wangu. Kwa jinsi ninavyokupenda, maisha yangu yote unayajua, mimi ni mtu wa kazi. Napotoka hapa nyumbani naelekea kazini, nikitoka kazini narudi nyumbani. Sasa unaposema kwamba nimeleta mchepuko, sikuelewi. Mimi nimemsaidia tu kama nilivyokuambia, nimekuta anahitaji msaada, ikabidi nimlete. Ukizingatia huu ni usiku mkubwa mke wangu. Hebu imagine mke wangu, nimekutana naye kule barabarani, kaniomba msaada, nikamkatalia. Alafu asubuhi naamka, labda naenda ofisini, namkuta amekufa. Unafikiri mimi hiyo dhambi kama mimi mwenyewe siwezi kujisamehe, nani ambaye nitamwambia kwamba huyu mtu aliniomba nimsaidie usiku nikakataa kumsaidia, na ndo anakutwa amekufa pale, alafu anisamehe mimi? Samahani lakini mke wangu, sina nia ya kukukwaza, lengo ni kuyajenga. Ninaomba tumstiri.
Nahisi hujanijua. Nahisi hujanijua. Sikiliza nikwambie. Mimi siwezi kukaa na mtu mwingine humu ndani. Si unanielewa? Yaani utachagua atoke au humu ndani kuwe kwa moto. Yaani inamaanisha patachimbika. Yaani unijui. Yaani unanitolea mimi matakataka huko unaniletea humu ndani eti msaada, msaada. Mashirika hapo kibao. Anaweza kufanya kazi. Viwanda vipo kibao. Sio humu ndani. Hakuna shirika la msaada. Na wala hiki sio kituo cha kusaidia watu ambao wametelekezwa, wametoka huko kijijini. Unajua kufanya nini mpaka unaletea humu ndani? Eh?
Lakini mke wangu, wewe mwenyewe umezungumzia hapa kwamba viwanda vipo vingi. Ndio maana mimi nikakwambiaje akae hapa siku mbili tatu tumstiri. Wakati huo namfanyia mpango wa kazi. Na maana kama viwanda hata wewe mwenyewe unajua vipo vingi. Mimi nitamuunganisha tu katika hivyo viwanda afanye kazi. Na akifanya kazi sisi tunabaki sisi kama sisi. Tunaendelea na maisha yetu kama mwanzo.
We ni winga sio? Mm? Ni winga? Sina haja kuongea sana, ila tambua kwa akiendelea kubaki humu ndani patachimbika.
Kaka, nafahamu nia ya kunisaidia unayo, lakini mimi sitaki kuwa chanzo cha kuvunja ndoa yako. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu niondoke, naweza nikalala hata pale nje. Hakuna kibaya chochote kitakachonikuta. Naamini Mwenyezi Mungu atanilinda.
Hivi unajisikia unachokizungumza wewe? Unatakiwa kutambua kwamba huu ni usiku. Usiku mara nyingi unakuwa na mambo mengi sana ya kiroho na ya kimwili pia. Usione mwanamke wangu hapa hajanielewa, kumetokea sintofahamu, ukahisi labda itakuwa ni mwendelezo. Ni vile tu hajapendezwa kwamba nimefanya kitu bila kumshirikisha. Lakini naamini kwa kesho nitaongea vizuri, nitacheka na mambo mengine yataendelea. Nitamuelewesha. Sawa? Hapa cha msingi nikakuonesha chumba cha kupumzika sasa. Najua utakuwa umechoka sana. Okay? Hauna haja ya kuogopa. Sasa unaogopa nini?
Sawa kaka, asante sana kwa msaada wako.
Wewe njoo bwana nikakuonesha chumba cha kupumzika.
Nyamaza, mume wangu amelala. Alafu naomba uniazime masikio yako, unisikize kwa makini. Umeona kile chumba cha wageni? Kile wanalala watu wenye akili timamu, sio mwenda wazimu kama wewe, sawa? Hapa ndio itakuwa sehemu yako ya kulala.
Lakini dada,
We koma eti lakini dada, uliambiwa na shida na ndugu eh? Alafu kama wewe una heshima sana, uliwezaje kutoka huko ulikotoka ukaongozana na mume wa mtu hmm? Uliwezaje? Eti dada wewe. Umeona hapa kwenye sofa, hapo kwenye sio hazi yako. Wewe hazi yako ni hapa chini. Tena hapa chini kwenye nimekuonea huruma, ningeweza kukutoa nje. Sawa. Sasa endelea kufunua mdomo wako kama mamba. Dada, wewe hapa shuka. Nisikilize binti. Tena naomba unisikilize kwa makini. Umeona haya masofa? Haya masofa yana watu wake. Haya masofa ni kwa ajili ya wageni wa mume wangu, aiza marafiki zake, tena wenye akili timamu. Mama yake, namaanisha mkwe wangu au mamangu mzazi, na sio some people like you, sawa? Tena naomba ulale hapa, yani hapa ndo sehemu yako, na endapo mume wangu ataamka, naomba umwambie kuwa wewe ndio umeamua kulala hapa. Sasa sema tofauti na nilivyokuambia, nitakacho kufanya, yani nitakacho kufanya binti, utajuta. Unanielewa?
Moyo wangu nalia kimya kimya.
Hivi Masala, kwani mwanangu una shida gani eh? Yaani wewe ukipata hela zako tu, ukishika vimia mbili tu unawaza starehe tu. Mwanangu utakuwa lini wewe? Yaani mwanangu unashindwa hata kujiongeza, yaani kuwaza tu. Mimi nimepambana na babako mpaka hapa tulipofikia. Yaani mimi unavyoona sasa hivi hapa sijiwezi.
Mimi ndo nategemea wewe mwanangu umalize hichi kibanda. Lakini mwanangu linaingilia huku, linatokea huku. Wewe unachoza starehe tu basi. Una shida gani wewe mtoto? Eh? Una shida gani mwanangu? Yaani upate hata mifano huko kwa marafiki zako unakotembea tembea huko. Haya, kwanza labda nikuulize. Wewe na yule Labani yule rafiki yako, nani mkubwa? Wewe na Labani.
Mimi ndo mkubwa mama.
Ah, kumbe unajua kama wewe mkubwa Labani mdogo. Mwangalie mwenzio mtoto mdogo anajulikana mtaa mzima. Yaani hata mtoto mdogo kumuuliza Labani, Labani anakupeleka nyumbani kwake. Ana maisha mazuri mwenzio. Hivi uone hata wivu wa maendeleo mwanangu? Uoni? Eh? Unategemea utaka kwenye kibanda mpaka lini? Mimi sina nguvu mwanangu, tunaishia hivyo. Sasa usipoanza kukarabati kibanda, eh? Na wewe ndo mwanangu, ndo mtoto wa kiume. Wewe ndo mlisi wa hapa. Sasa maisha unayafanya wewe mwanangu kwa kuwaza starehe, kuto kuwaza kumaliza kibanda. Je, mwanangu kweli uko? Tunafika kweli mwanangu? Muda mwingine unatakiwa mwanangu na wivu wa kimaendeleo. Mwangalie midevu mpaka inakuota ya midevu ka fagio la laniu. La sebleni bado tunafagia, lakini kichwani humu hamna kitu. Mimi nashangaa yani. Hivi wewe, hebu kwanza angalia mifano ya marafiki zako. Mimi nataka uchukue mifano ya marafiki zako. Aswa aswa chukua mfano wa Labani yule. Mimi ndo nataka uwe kama vile. Mimi nataka mtoto ambaye anaelewa, ana uchungu wa maisha. Au hapa naongea baada saa itakuingilia kutakutokea kutaenda kurusha hewani huko lina payukia mbele. Unavowaza wewe hapo, mimi naongea tu, lakini hapo unawaza starehe. Ndio unachokiwaza wewe. Hivi mwanangu, maisha hayo mpaka lini? Yaani angalia. Yaani mimi naongea, wewe umeinamisha kichwa. Sawa, tufanye kobe unaambia kinama anatunga sheria. Wewe unatunga sheria gani hapa?
Habari za asubuhi.
Salamu, shikamoo kaka.
Ah, usijali, ni kawaida tu. Mbona kama ulikuwa unalia?
Hapana kaka, mi nipo sawa.
Nifuate tuzungumze mara moja.
Unatunga sheria starehe. Yaani mtoto wewe kichwani hamna kitu. Ah! Yaani mtoto inashanga. Kuwa mwanangu na hivyo kimaendeleo. Nilipoishia mimi hapa unatakiwa uendelee sasa. Sio mimi nilipoishia naye hata ndo unakaa ngo, unatulia kabisa. Maisha yenyewe haya magumu. Unaona tunavyoishi wenyewe. Muda tumekula, muda hatujala. Au wewe unachukulia maisha yao mazuri kwako. Sasa hapo nataka kichwa chako hicho, kama kweli umeinama unatunga sheria, utunge kweli sheria inayoeleweka. Hey, sasa wewe wadha starehe uone hizo starehe zina mwisho wake hizo. Zina mwisho wake mwanangu starehe hizo. Kama huna wivu wa kimaendeleo mwanangu, hayo maisha hayo ndio yatapoishia hapo hapo maisha yako.
Mimi nakwambia. Mimi nipo hapa nakwambia.
Mama, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana tu. Lakini kila kitu kina muda wake na wakati wake. Ila sina maana kama nakupinga unachokiongea sio cha msingi na wala sio cha muhimu. Kikubwa mimi ninachokiomba kutoka kwako ni baraka tu, ili niweze kufanikiwa na mimi.
Mimi nikikupa baraka zangu. Kwani baraka kukupa mimi shida? Shida kichwani mu, akili zipo? Sio nikupe baraka zangu ziishi hapo ninapokupa tu baraka basi. Kichwani zipo hapo. Unajua mimi ninachokiongea na maanisha nini? Mimi ninachotaka Masala, uwe na wivu wa kimaendeleo. Basi mimi sina jingine. Ukiwa hivyo tu tutaenda sawa.
Sawa, nimekuelewa. Na nitazingatia pia, nitatia akilini hayo ambayo umeniambia. Vipi? Miogo imeisha imebaki?
Wewe ndo unachowaza hicho. Vipi miogo? Haijaisha. Uwazi kitu kingine unawaza miogo. Mimi miogo nauza ile napika ile niuze nipate hela ule wewe. Si unawaza kula?
Fanya hata mpango wa chai basi mama. Si unajua asubuhi tumboni kuna kuangua, sielewi mama.
Chai? Wewe si ndo mtoto wa kiume? Leta hela hapa tupike chai. Chai inapatikana vipi? We chai, unasema tu chai.
Sawa, mimi niko ndani.
Wewe nenda tu. Na utabaki hivyo hivyo.
Vile uliniambia unaitwa nani?
Naitwa Melissa.
Pole sana Melissa. Najua usiku mzima utakuwa umelala macho ukiyatafakari maneno ambayo alikuwa akiyazungumza mke wangu jana usiku. Lakini niseme kwamba huna haja ya kuendelea kuumiza kichwa kwa ajili ya maneno aliyoyazungumza jana, kwa sababu nishaongea naye, nishamuelekeza kila kitu. Naamini siku ya leo mtacheka, mtapiga story. Yaani we mwenyewe utashangaa kwanza, kwa sababu jana alikuwa vile ni kwa sababu tu sikumshirikisha kabla ya kufanya hicho ambacho nilikifanya, kukuleta hapa nyumbani. Imagine hata kama ungekuwa ni wewe lazima ungebadilika kidogo. Sijui umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Lakini pia cha msingi hapa nafikiri wewe ni kujitoa akili. Hakikisha unakuwa mpole, msaidie saidie kazi hapa nyumbani, mpige story. Kikubwa tu usipaze sauti yako, usioneshe kiburi. Yaani sauti yako lazima iwe chini, sauti ya mwanamke wangu iwe juu. Kwa akipanda, we shuka.
Ni hatari lakini ni tamu, ni sumu lakini ni yangu.
Hakuna mwingine
kama